Mkuu wa Mkoa wa Morogoro Fatuma Mwassa ametoa onyo kwa watendaji wa vijiji wanaouza maeneo kiholela na kusababisha migogoro baina ya wananchi. Anabainisha hayo alipokutana na viongozi wa madhehebu ya dini na kimila mkoani hapa, ambapo changamoto ya migogoro ya ardhi ikaibuka.
Niseme kwamba tutaweka nguvu kubwa katika kusukuma maendeleo na tutatenga muda wa ziada kusikiliza changamoto, kwa sababu tusipokuwa makini pia tutamaliza muda wote kuamua migogoro badala ya kusukuma maendeleo. Wenzetu wanakimbia, nchi inakimbia. Mimi nilipofika siku ya kwanza ofisini hapa, nilifungua faili kuanzia barua ya kwanza hadi ya 20 wanagombana, ni malalamiko, nimenyang'anywa ardhi yangu, nimedhulumiwa ardhi yangu, nimeporwa kipande changu. Barua ya kwanza mpaka ya 20 ndani ya siku moja. Huyo atakuwa ni mkuu wa mkoa anayefikiri vizuri kweli? Hawezi, manake anachoka akimaliza zile zote kufikiri, ameshachoka, akili ya kufikiri maendeleo hana tena. Tuweke nguvu kubwa kwenye kuleta maendeleo ya Morogoro, lakini tutakuwa makini sana kwenye kukata mizizi inayozalisha hii migogoro. Unajua wanaozalisha hii migogoro ni watu wadogo sana, na hatuna sababu sisi wenye mamlaka kubaki tunalalamika, kumbe waharibifu ni watendaji wa vijiji. Sasa mkuu wa mkoa umlalamikie mtendaji wa kijiji inahusu nini? Inawezekana hiyo? Si unamuondoa tu. Watendaji wote wa vijiji wanaopenda kutafuta fedha kwa njia za kuuza vipande vya ardhi wakae mkao wa kuondoka, kwa sababu tutawaondoka bila kucheleweshana, tutawaondoa.